Kazi kwenye ufalme huu, kuna vitu ambavyo tumekuwa tunajaribu kuvifanya kwa sababu ya ile shift.
Mm.
Tumetoka kwenye mfumo wa Torati, tumeingia kwenye mfumo huu wa injili yetu hii ya neema na ujumbe wa msalaba. Je, mwaka 2023 umeleta wangapi kwa Kristo?
Mm.
Haleluya. Mwaka 2023 umeleta wangapi kwa Kristo? Maana unaweza ukawa na sababu unasema no, namtumikia Mungu, ninamwabudu Mungu. Kumwabudu, ninachofahamu viumbe vyote vinamwabudu Mungu.
Mm.
Hata fisi wanamwabudu Mungu. Elewane? Si ndio? Hata kunguni wanamwabudu Mungu. Sasa viumbe vyote, as long as it is created, as long as it is a creature, inamwabudu nani? Mungu. Swali langu, je, inatosha kumwabudu Mungu pasipo kumzalia matunda?
Hapana.
Na wewe je, ukijitazama unajiona kama ni mmoja umeingia kwenye partnership na Mungu kumtumikia Mungu? Kwa sababu kuabudu, kila mtu anamwabudu. Kama Mungu anasema mkishindwa kunisifu ninyi nitatumia mawe, ina maana hata mawe pia wao yanamwabudu Mungu. Ila ni vile tu hatujui lugha yao.
Mm.
Si ndio jamani?
Mm.
Sasa swali langu, je, wewe ni mzaa matunda ndani ya ufalme? Haleluya. Hebu muulize dada Kristo kwamba wewe unazaa matunda kwenye ufalme? Hebu muulize Mkushi, unazaa matunda kwenye ufalme?
Unazaa matunda kwenye ufalme?
Nataka tukae hapo kidogo. Hivi leo unapokwenda kutoa hesabu kwa baba yako mbinguni, unatoa hesabu, utatoa hesabu ya aina gani?
Mm.
Kwamba nilimtumia Pastor Shikunzi 100,000 kwa ajili ya mchele Mwanza.
Mm. Mm.
Is that enough?
Hapana.
Au kwamba niliweka mafuta kwenye gari ya dada Flora aende Mbarali kuhubiri. Is that enough? Lakini ninauliza wewe, kama wewe umezaa nini? Umefanya nini kwa ajili ya Kristo? Tusije tukawa tunapelekana tunasema tunamtumikia Mungu, kumbe wengine tunajitumikia wenyewe au tunatumikia kitu kingine.
Mm. Mm.
Maana swala la kujiuliza, je, mimi ninawaleta wangapi? Je, ninafanya ongezeko kwenye mwili wa Kristo? Kwenye huu ufalme, je, kuna ongezeko lolote kupitia mimi? Kuna watu ambao naweza nikasimama kwa ujasiri nikaongea mbele ya Mungu kwamba hawa nimesababisha waje kwa Mungu. Au doko umekuwepo tu unaimba na kusema nimeokoka, nampenda Yesu, haitoshi. Dada Neli, mimi naijua injili ya neema. Dani, mimi najua injili ya neema. Nimeokoka. Ni kweli umeokoka, hatukatai. Ni kweli unajua injili ya neema, lakini injili ya neema isiyozaa matunda, isiyoleta watu kwa Kristo ina faida gani?
Eh,
Na kumjua Mungu pasipo kumjulisha kwa watu wasiomjua kunakuwa na faida gani kwenye mwili wa Kristo? Doka, ni mwaka wangapi hujaleta watu kwa Kristo? Eh? Mamangu Ambalizi. Margaret. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa Mbalizi? Au sio yeye?
ah, sio.
Yule Mbalizi yuko wapi?
Walisema wanakuja na naona mvua.
Yule hapa. Hebu jiulize, umeleta wangapi kwa Kristo mwaka jana? Mmoja. Hebu mshangilie Bwana Yesu mmoja. Yuko huko. Kasafiri. Ruth, umeleta wangapi? Hivi umewahi kugundua kwamba kufanya uinjilisti ni vita? Ni rahisi sana kwenda kufanya ushenga, ukabageni mambo yakakaa sawa. Ni rahisi sana kwenda kutangaza bidhaa yako na ikanunuliwa na watu. Ni rahisi sana kutangaza kitu chochote Instagram kikakubaliwa, lakini kufanya uinjilisti, kuwaleta watu kwa Kristo, it's a battle. Sio kitu cha mwilini, ni jambo la rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hili jambo limekuwa ni changamoto sana, sio hapa tu, hata Mwanza pia, kote, hata Dar kote ni changamoto, kwa sababu ni vita ile ile. Ni rahisi kumwingiza mtu kwenye vikoba. Dada Flora, kaambia twende, tuna umoja wetu wa vikoba kule, twende.
Mm.
Ukaambia wewe utanunua opa, twende. Utapata kakorola, twende.
Mm.
Yaani ni rahisi sana, lakini kuanza kumweleza mtu habari ya Kristo, umewahi kuona jinsi ambavyo inakuwa ngumu? Yaani kuna namna unakuta kuna kama kaugumu fulani, sikia. Kale kaugumu kapo kwa kila mtu, kwa sababu kumtoa mtu kwenye ufalme wa giza kumuingiza kwenye ufalme wa nuru ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Sasa leo mimi nataka niongee na wewe, tuongee, tutazame vitu fulani vinavyohusiana na uinjilisti ambavyo vimekuwa ni changamoto na tumekuwa wakati mwingine tunakosea kwa namna moja au nyingine katika kuwafikia watu au kuwafikishia ujumbe. Amen.
Amen.
Haleluya. Namba moja, uinjilisti ni kupeleka habari njema ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Sikia jamani, kufa na kufufuka. Sio kumweleza habari ya kifo cha Yesu. Lazima malizie na nini? Na kufufuka kwake, halafu na matokeo ya kazi nzima ya msalaba juu ya mwanadamu. Sasa uinjilisti sio kufikisha taarifa. Sisi tunaelewana jamani? Ruti njoo. Uinjilisti sio kufikisha taarifa. Maana kuna wakati unapeleka taarifa unakuwa kama umepeleka tu ujumbe. Sikia. Yaani nimekuletea habari njema hii, sasa ni juu yako. Ukubali au ukatae, nimenawa mikono. Ule sio uinjilisti.
Mm.
Unaelewa? Tunaona jamani?
Mm.
Kuna ile kwamba nimekuletea ujumbe sasa ni juu yako, yaani ni wewe, mimi nimenawa mikono. Uinjilisti sio kunawa mikono kwamba nimefikisha ujumbe kazi kwake, hapana. Uinjilisti ni kufikisha taarifa, kufikisha habari njema, kuhakikisha yule mtu anaingia kwenye ufalme na kuhakikisha huyo mtu unaanza kumfundisha aweze kusimamia kile alichokiingia. Si tunaelewana? Maana evangelism haijakamilika kama watu hawajakalishwa kwenye darasa la wanafunzi. Tunaona jamani? Maana wengi hata ukiangalia hapa ni wangapi wamekuja kanisani alafu wameacha kuja, Pastor David? Ni kweli tuliwaleta kanisani, lakini hatukuwasimamia kwenye habari ya kuwafundisha fundisho la nini? La wokovu. Si ndio?
Mm.
Uinjilisti pasipo darasa la wokovu haujakamilika.
Mm.
Uinjilisti sio kupeleka taarifa alafu unaondoka. Uinjilisti ni kuatamia ile taarifa izae matunda ndani ya mtu, abadilike, afanyike kuwa mwanafunzi, alafu akisha kuwa mwanafunzi na yeye aweze kuanza kuzaa. Huo ndo nini? Ndo uinjilisti.
Amen.
Kama uliyemleta kwa Kristo hana uwezo wa kuzaa, bado pana shida. Maana uinjilisti ni chain ya taarifa, ni habari njema inatoka kwa Pastor Luka inakuja kwa Dorcas. Dorcas naye anakwenda anamleta Pastor Grace, na Grace naye anakwenda kumleta Dani, Dani anakwenda kumleta Adili, Adili anakwenda kumleta Shikunzi. Yaani inakuwa ni chain. Lakini uinjilisti tu kusema kwamba tumepeleka habari njema chuoni, mmefanya nini? Tumewaambia tu kwamba wakiendelea kuishi katika torati wamekwisha. Sio uinjilisti. Na ndio maana hata wengi ukiwauliza hivi injili ya neema ni nini au ujumbe wa neema, neema ni nini? Anakuambia neema ni kutokutoa fungu la kumi.
Mm.
Wanapiga shortcut tu. Ni kutokutoa nini? Fungu la kumi. Neema ni nini? Neema ni kila mtu kujali maisha yake, kwa sababu aliyenifia ni Mungu, sio wewe. Sema haya majibu mbona kama imetoka Zanzibar, sio ya kwenye Biblia.
Mm.
Unaona? Sasa uinjilisti ni kufikisha taarifa kwamba sikia mwanadamu, hivyo jinsi ulivyo, Kristo alikufa kwa ajili yako na alifanya yote aliyopaswa kufanya, kwa sababu Mungu Baba alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na yeye. Wewe umekwisha kupatanishwa na nani? Na Mungu. Anza kuishi kama uliyepatanishwa. Umekwisha kusamehewa. Anza kuishi kama aliyesamehewa. Kumwambia mtu kwamba wewe hautasamehewa kesho, yaani ulikwisha kusamehewa na Kristo alikwisha kufa msalabani kwa ajili yako.
Akachukua dhambi zako, akakuondolea hati ya mashtaka. Hivyo anza kuishi kama aliyesamehewa.
Mm.
Na hiyo ni process, sio kitu cha siku moja. Huyu ni mtu anatakiwa kusimamiwa. Ndio maana tunaona mitume walikuwa wakisafiri, wanakwenda sehemu, wanakaa miaka miwili wakiongea habari za nini? Za ufalme wa Mungu. Miaka miwili. Ila mimi hapa ninakwenda sehemu nakaa siku tatu, nasema nilikuwa Zanzibar, na wainjilisti wengi ni waongo sana. Dada Flora anaweza kuwa ni shahidi. Ambia nilipokwenda Tabora nilihubiri waliokoka watu 400. Waongo kweli. Pastor David, hizo fix ushazisikia? Anakwambia nimekwenda Zanzibar wameokoka watu 1000. Nenda pale kuna kanisa lina watu hata 200. Alipokwenda kuhubiri. Kwa sasa ina maana hiyo kazi ilikuwa incomplete, haijakamilika. Tunasema hao watu unasema wameokoka, wameokoka kwa sababu wameonyesha mikono juu. Si ndio? Mwinjilisti Flora amesimama pale, jehanamu inakungoja, jehanamu inakungoja. Oh, angalia maisha yako, angalia maisha yako, siku zimekwisha. Toka mmeanza kusema siku zimekwisha ni miaka 20 kabla Pastor David hajazaliwa. Sasa mpaka siku zimekwisha, mpaka leo tupo tu. Tupo tu, tafikiri mzee wa hasira, tupo tu. Siku zimekwisha, zimekwisha, zimekwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Isaya, toka walipokuambia Yesu anarudi lini? Zamani sana. Ndio maana Martin Luther akasema hivi, waniambie Yesu anarudi kesho au harudi kesho, nitapanda mbegu ya apple leo.
Yes. Mm.
Yaani kwamba Yesu arudi kesho au asirudi kesho, bado nina jukumu la kufanya kazi yake leo kana kwamba hatarudi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uinjilisti sio tu kupeleka taarifa kwamba mnaompokea Yesu ni wangapi, wanaonyesha mikono juu. Halafu nakwenda kutuletea ripoti. Nilipokwenda Umalila nakwambia aliokoka chifu, aliokoka yule mganga wa kienyeji, aliokoka sijui shangazi yangu, sijui mkwe, sijui nani. No, umekaa chini kuanza kuwafundisha. Umekaa chini kuanza kuwasimamia, kwa sababu hatua ya kwanza ni kumpokea Kristo, si ndio?
Mm.
Lakini hatua ya pili ni kumjua Kristo, na kumjua ni process. Ni process ya intimacy, ni process ya mahusiano. Haleluya. Ni kuimarisha mahusiano na ushirika kati yako na Kristo. Na haya mahusiano yanaimarishwa kwa ibada, kwa kufuatiliwa.
Amina.
Mtu akiokoka siku ya kwanza au mwezi mmoja, kuna wakati unakuta bado kuna wengine wanamfuatilia. Unakwenda mama Maria unamfuata nyumbani pale, eti nimemfuata dada Sophie, twende wapi? Kanisani leo, twende ibadani. Anakwambia yani leo sijisikii kabisa, nenda tutanipitia kesho. Alafu ukimwangalia unakuta kuna harufu ka nini? Kawidi hivi, kabangi, au kapombe, si ndio?
Mm.
Unakuta pastor mtu amechukia. Yaani wewe siku zote nakufuatilia hizi. Mwezi mzima umeokoka bado hujaacha sigara. Una matatizo gani? Hivi hili neno liliingia au lilitoka? Wewe ni mtu wa aina gani? Unaanza kumnanga. Sikia, Yesu alikuwa mvumilivu. Amekaa na kina Petro muda wote mpaka Petro anakuja kumkana. Amekaa muda mrefu na Petro.
Mm.
Ametembea nao muda mrefu sana.
Mm.
Hakuchoka, maana Petro alikuwa ni mvuvi. Kwa hiyo mimi nimekaa kidogo Mwanza na wavuvi. Wavuvi sifa yao ya kwanza, midomo yao ni michafu kuliko choo cha sokoni.
Mm.
Anaweza akatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni na hachoki kutukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaweza kukushukuru kwa chakula, lakini ile shukrani ikaambatana na tusi. Anaweza kukusifia, halafu ile sifa anayokusifia ikaambatana na tusi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu maisha hayo ndio ya kwao wavuvi, si ndio?
Amen.
Sasa Petro tunaambiwa hata alipoulizwa na yule binti, anaambia mbona hata wewe ni mmoja wa wale wafuasi wa Yesu? Yaani Petro kuonyesha kwamba yeye sio mmoja wa wale, tunaonyeshwa kwa Kiyunani alitumia neno ra, lakini alitukana tusi langoni. Yaani kumthibitishia kale kabinti akasema ni kweli umetoa tusi, lakini limetoka kiyesu Yesu, wewe bado umeathirika na nani? Na Kristo. Yaani huyu Petro alikuwa ni mtu aliyeshindikana. Jamani, kuleta watu kwa Kristo kunataka uwe unatiwa moyo kila siku na Roho Mtakatifu.
Mm.
Kuleta watu kwa Kristo kunataka moyo.
Kunataka uwe na ibada ya mara kwa mara, usifanye kienyeji. Kunachosha, uinjilisti unachosha, na kufuatilia mtu kunachosha.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu nilimfuatilia Mwanza mpaka akaenda akasema, hey, we baba unanitaka? Nikasema, hey, Pastor Isaya, unamfuatilia mtu yani unamkamia, si ndio? Sasa ukute na mke wako naye ni chizi. Sasa hey, sasa ulikuwa unamfuatilia, hiyo si ni kazi ya Yesu, wewe ni Yesu. Unamfuatilia mtu mpaka yani, lakini sasa hivi yuko kanisani na ni mmoja wa watu tunaowategemea kupita kawaida, si ndio? Ningekata tamaa asingebaki kanisani, ningekata tamaa asingekuwepo pale. Sikia, unapokwenda kufanya uinjilisti, kufuatilia watu, hauko peke yako.
Mm.
Uko na uongozi wa Roho Mtakatifu, uko na ulinzi wa Roho Mtakatifu, lakini pia uko na Baba, maana Baba anaambatana na wale wanaofanya nini?
Amen.
Wanaofanya ongezeko kwenye ufalme. Hakuna anayekwenda kufanya uinjilisti ambaye anatembea peke yake. Sijui kama tunaelewana. Hakuna anayekwenda kufanya maongezeko kwenye ufalme akaenda pasipo na serikali ya ufalme kuambatana naye.
Amen.
Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, hauko peke yako.
Amen.
Hauko peke yako. Hauko peke yako. Uko na serikali ya ufalme wa mbinguni. Hauko peke yako. Na ni neno moja tunaongea kwenye Biblia inasema kwamba, yani sehemu moja tunazungumza kwamba anapoongezeka mtu mmoja kwenye ufalme, mbinguni kunakuwa na sherehe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tukijenga makanisa, Biblia haisemi kwamba kuna sherehe mbinguni. Unakuwa tumefanikiwa kufanya nini? Kuweka sehemu ya kuwahifadhi watu mvua zisionyeshe.
Mm.
Umenielewa? Nani unanisikia? Unanisikia vizuri? Vua miwani unisikie vizuri. Dafura unanisikia? Yaani tutafanya yote, tutatoa michango yote, tutafanya vitu vyote, lakini ni andiko moja tunalosema kwamba mbinguni kuna sherehe. Ni pale mtu mmoja anapokuja kundini, anapoingia kwenye ufalme wa Mungu, kunakuwa na sherehe mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, mwaka jana kama kuna watu wamesababisha kusiwe na sherehe mbinguni ni wewe.
Mm.
Kwa mwaka jana mbinguni hawajakata keki kwa sababu yako. Mama, mwaka jana mbinguni hakujawa na pilau kwa sababu yako.
Amina.
Hakujawa na vigelegele kwa sababu ya Luti.
Mm.
Kitu cha ajabu, wana wa Mungu wanafurahi sana mtu anapoanguka, mtu akikosea. Kunakuwa na maongezi mengi sana. Sio kama tunaelewana. Ni rahisi sana kusherehekea mtu akianguka.
Mm.
Mtu akidondoka ni rahisi sana kusherehekea. Unakuta Dani kabisa yuko pale, sema tulijua tu. Unakuta Dani kweli ameingia cha kike, ameingia cha unasherehekea. What if nafasi hiyo na nguvu hiyo ungeitumia kwa ajili ya kumuingiza, kwa ajili ya kumtia moyo na kumuinua, kumwambia listen, kuanguka kupo ndani ya safari hii, kuanguka kupo na tutaanguka sana, lakini kuinuliwa pia kupo.
Mm.
Nguvu yako unaitumia wapi kwenye mwili wa Kristo?
Mm.
Nguvu yako unaitumia wapi kwenye kazi ya Mungu? Je, mahala ulipo wewe ni encourager, ni mtu unayewatia moyo walioanguka, au ni mtu wa kuwakandamiza wabaki pale pale?
Mm.
Uinjilisti ni kufikisha habari njema na kuhakikisha yule mtu uliyemfikishia habari njema unamleta kwenye madarasa ya wanafunzi. Sio lazima umlete kanisani kwa ajili ya wanafunzi, anaweza kawa anakuja Jumapili, lakini unaweza ukaanza kutumia muda wako kila mara jioni, nusu saa unapata muda naye, unamwatamia kwa habari ya kumfundisha neno la kweli, neno la uzima. Amen.
Amen.
Jamani, wito wowote una mambo matatu: unagharimu nguvu, unagharimu pesa.
Mhm.
Si ndio jamani? Unagharimu nguvu, unagharimu pesa, alafu unagharimu nini kingine? Muda wako. Amen. Hebu sema muda.
Muda.
Haitoshi muda ambao tunakutana kanisani. Hapa tunakutana mara ngapi dada Flora? Au ulisahau ratiba? Mara tatu, lakini wakati mwingine mara ngapi? Mara nne. Lakini sasa wangapi wanaamini kwamba sisi ni full time ministers?
Amina.
Tumeajiriwa masaa 24 na Mungu.
Mm.
Hakuna wakati ambao kuna muda unatumikia chama na serikali, kuna muda unatumikia kafu, alafu kuna muda unamtumikia Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu masaa 24, 24/7.
Mm.
Na kila anayekutana na wewe lazima akutane na habari njema. Wewe ni mtumishi wa Mungu masaa 24. Hakuna wakati ambao utumishi unapotea halafu kwamba masaa fulani nakuwa niko na ufalme mwingine, masaa fulani nakuwa na ufalme wa Mungu. Hapana, full time wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Pastor David, 24/7 wewe ni mtumishi wa Mungu. Nasikia umefungua kanisa Mswiswi. Ah, blaza, tutaongea lakini baada ya ibada. Haleluya. Mimi na wewe tena. Haleluya. Mswiswi Miracle Center. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na mama Apostle Betty pale pembeni pale anasema amen. Haleluya. Tumekubaliana kwamba kufikisha tu habari njema haitoshi kusema kwamba watu wameokoka. Unasema watu wameokoka kama umekwisha kuwaatamia kwa madarasa ya wanafunzi, wamebadilika, nao wameanza kuongea habari ambao umewajaza, nao wameanza kuzaa matunda. Unasema uinjilisti umefanya nini? Umekamilika.
Mm. Amen.
Haleluya.
Mm.
Kila mtu ana jukumu mahali hapa kumleta mtu mmoja mmoja kwa Kristo.
Mm.
Hii sio kazi ya mchungaji, ni kazi yako wewe kuleta watu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutengeneza malumbano sio uinjilisti. Namba 2.
Mhm.
Kutengeneza malumbano sio uinjilisti. Kuna mtu nisimtaje hapa, lakini kuna siku tulimkuta muhindini anashuhudia, akashuhudia, akaona watu hawaelewi, akaanza kuwafokea. Ni dada yake na Pastor David, mama mdogo Susi. Aliwashuhudia watu, akawaeleza habari za Yesu, akaona muelewe, akaanza kuwafokea, hivi ninyi ni kitu gani ambacho muelewi? Wagumu kuelewa. Sasa unaweza ukapeleka hoja sehemu unadhani kwamba unafanya uinjilisti, kumbe umetengeneza malumbano tu ya hoja. Uinjilisti usiomfunua Kristo sio uinjilisti. Uinjilisti ni kumfunua Kristo, watu wamuone Kristo na kazi yake iliyokamilika msalabani, waone alichokiwafanyia pale msalabani, waone amefanya nini kwa ajili ya maisha yao, ya kwamba tumefanya exchange, nimekuletea maisha yangu mimi Kristo na wewe umenipa ya kwako. Lakini sio kuwapelekea hoja. Unakuta umekaa pale unasema sikia, wewe unaamini nini kuhusu Torati? Mtu anambia Torati ni hivi na hivi na hivi. Na unaamini nini kuhusu neema? Neema ni hivi na hivi. Uelewi neema. Uelewi neema. Ule sio uinjilisti.
Mm.
Yaani mabishano ya kawaida yasiyo nini? Yasiyo na matunda.
Mm.
Ndio maana tulichelewa sana watu wa neema.
Mm.
Kipindi fulani kama unakumbuka, kila tuliyekuwa tunakutana naye, awe ni mchungaji awe ni askofu, naambiwa ni mtu wa Torati. Una laana ya Torati. Hata kuongea kwako, kutembea kwako ni laana ya Torati. Unakuta wale ambao tunaenda kuwapelekea ujumbe wanaanza kutuavoid kwa sababu kila tukikutana nao tunawanyoshea vidole kwamba wao ni watu wa Torati.
Na hukumu.
Tunawahukumu. Wanaanza kukaa mbali na sisi. Wangapi wamewahi kuona kwenye Instagram familia ilikuwa iko busy. Baba mtu Pastor Dave yuko anarekebisha gari, madam yuko pale anakaanga nini? Sausage. Alafu kuna binti wa kazi yuko anaosha vyombo. Mlangoni wanaingia watu nini? Wa Jehovah Witness. Unakuta Pastor Dave anaingia kwenye engine anajifunika na bonnet kabisa. Wangapi wameona watu wa viclip vya namna watu wanakimbia wanatawanyika? Kwa nini? Kwa sababu wamekuja watu fulani. Sasa sikia, habari njema watu wanaikimbilia. Ukiona habari yako njema watu wanaikimbia, kuna tatizo na ujumbe uliobeba.
Mm.
Dani, unanielewa? Ukiona watu wanakukimbia kwa habari uliyoibeba, ujue ujumbe uliobeba sio mtamu.
Hakuna aliyekutana na Kristo alianza kumkimbia Kristo.
Mm.
Wote waliokutana na Kristo waliendelea kumkimbilia, waliendelea kutamani kuwa na yeye, kwa sababu ujumbe wake haukubeba nini?
Mm. Amen.
Hukumu. Anazungumza kwenye Yohana 3:17, anasema mwana wa Mungu hakuja duniani ili ulimwengu uhukumiwe, alikuja duniani ili ulimwengu uokolewe.
Mm.
Aliyebeba ujumbe wa wokovu, kuokoa, hakimbiwi na watu, watu wanamkimbilia. Tatizo liko kwenye sehemu ya nini? Ya uwasilishaji wa taarifa.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anapokutambua wewe, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni shemasi, uwe ni mtu usio na cheo chochote kanisani, anakutambua kama mtendakazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye mfumo wa sheria unasema kwamba mwinjilisti ni yule anayesimama kwenye jukwaa na kuanza kuzichambua dhambi za wanadamu. Nisikie kwamba unajua Adili, namna unavyonyoa nywele inaonyesha kabisa unakaribia kuingia jehanamu. Hata jinsi ulivyoachia ndevu inaonyesha jinsi gani wewe umelaaniwa. Yaani kuna vitu fulani, atatafuta vitu vidogo vidogo fulani ambavyo vinakufanya wewe uonekane haufai. Na kazi ya uinjilisti ilikuwa ni kuwaonyesha watu hawafai, ni kuwaonyesha watu makosa yao.
Mm. Mm.
Hivi leo unaweza ukaenda kwa mfano Mabatini pale kilabuni pale, ukaanza kuambia kuna dhambi aina 10. Ukimaliza hizo 10 watakuongezea zingine 95. Kwamba ulisahau na hizi, kwa sababu wanazifahamu dhambi.
Mm. Mm.
Hatufanyi uinjilisti kwa kuwatazamisha watu dhambi zao.
Mm.
Tunafanya uinjilisti kwa kuwatazamisha ushindi wa msalaba juu ya maisha yao, ya kwamba wewe jinsi ulivyo, Kristo alikwisha kukusamehe na hakuhukumu kwa lolote. Anakuhesabia kama mwana wa Mungu, anakuhesabia kama mtu asiye na makosa.
Mm.
Hiyo inaleta pumziko kwa mtu kwamba hivi pamoja na kwamba jana nilikuwa kwenye kimeo, mimi Mungu ananitazama kama wa thamani. Kwa kumbe ninaweza nikasogea nikawa nawasogelea watu niendelee kusikia habari nini njema.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu umewatazamisha na kuwaonyesha moyo wa Kristo juu yao, si ndio jamani?
Mm.
Na mara nyingi mtu anakwambia eti Pastor Dave, samahani jamani, Pastor Dave ndio mtu unayemuonea humu ndani.
Mm.
Alafu alishanisamehe dhambi zangu za jana, za leo na za kesho. Bwana asifiwe. Na Madam Flora ndio wanyonge wangu humu ndani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta umesimama, tunampokea sasa mwinjilisti Flora Mwang'amba from Brazil, amekuja na habari njema. Akisimama sasa pale unakuta sura imenuna, aliyeleta habari nini njema.
Mhm.
Sura imenuna, utafikiri kwenye ndege wamemlisha malimao ndoo nzima. Iko hivyo. Nilipokuwa nikija, Bwana akanionyesha, dhambi zako zitakuondoa, dhambi zako zitakuua. Ninaona mauti na kusogelea malangoni mwako. Geuka. Oh Yesu, geuka. Sasa unakuta mtu amekaa dakika 90 za mahubiri ya Flora, yaani kweli anageuka. Moto jehanamu, moto, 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 vitisho, moto, moto. Atakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiondoka tu Pastor Flora amerudi kwenye maisha ya nini? Sisi hatuna hofu ya Mungu, tuna pendo la Mungu.
Mm.
Unayemhofu hauwezi kumwabudu unayemhofu. Uinjilisti sio kupeleka hofu ya Mungu kwa wanadamu. Unaweza ukadhani umepeleka habari njema, kumbe umepeleka hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu haijawahi kuzaa matunda. Pendo la Mungu ndio linazaa matunda. Hivyo unaweza ukampenda ambaye unaweza kumwabudu mtu ambaye unamhofia? Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Pastor Nico, wewe umewahi kumhaki mama mkwe wako?
Mm. Yeah. Ni utovu wa nidhamu.
Ni utovu wa nidhamu. Unayemhofu. Yaani jamani, mimi nisikufiche. Pastor David akienda ukweni, akikaa akikalia kochi lote, wanaweza kaanza kumuulizia kwamba hivi ulimalizia mahali?
Mm.
Si mahali waimaliziwe.
Mm.
Wanaweza kaanza kuhoji kwamba hivi mahali ulimalizia? Kwetu ng'ombe ulimalizia? Ule mkate wa shangazi hivi ulimaliza hela yote? Kwa unakuta ukikaa ukweni, Unakaa nusu kochi. Yaani unakuwa umekaa yani mwisho wa nini? Ukiaje kukukuta. Unakaa mwishoni, unaishia. Si ndio? Ndio namna tulivyokaa. Haleluya. Kuna namna watu hawako huru. Wanasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru.
Mm.
Lakini unakuta mnachowaambia watu hamwaelezi ukweli, mnawaeleza uhalisia. Uhalisia ukimweleza mtu unamweka kwenye kifungo, lakini ukimweleza mtu kweli ya Kristo anapata uhuru.
Amen.
Unapomwambia mtu sikia, wewe Mungu hafurahii maisha yako, namna ambavyo unakunywa pombe ni uhalisia. Unapomwambia sikia, mbona wewe ni kahaba, huo ni uhalisia. Lakini unapomkuta mlevi unamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu anakupenda jinsi ulivyo, alafu Kristo alikufa kwa ajili yako, wala Yesu hakuhesabii makosa yako. Ule ni ukweli, na ile kweli inamweka huru kuanza kuishi katika kweli ya Kristo. Unajua mwili wako ni uhalisia, si ndio jamani? Ndio unakuta Mbokile, aise, mbona hujaja ibadani? Yaani pastor, yaani na mafua siku tatu nimeshindwa kuja ibadani. Yaani wewe vipi? Ule ni uhalisia, si ndio? Lakini ukweli, mtu wa ndani Ambokile ana mafua?
Hapana.
Yule mtu wa ndani, na mtu wa ndani siku zote ndiye anayeongea ukweli.
Hapana.
Huyu wa nje huyu ana mambo mengi chungu mzima. Kuna mtu nikampigia simu mwanzo, "Hey, uko wapi? Mimi niko na gari hapa pembeni sehemu fulani, kuna mtu amenipa lifti, twende ibadani." Yaani pastor, niko mbali, niko Buhongwa. Namuona yuko anakula ice cream. Pastor Dave, nikapata ufunuo. Nikapata sema nini? Ufunuo. Pale wanauza na juice. Nikaenda pale pale. Nikamwambia naomba juice ambayo haina sukari, atalipa mtumishi wa Mungu. Nikaondoka nikaingia kwenye gari, nikaondoka nikaenda ibadani. Nikamwacha amekaa pale. Alipomaliza ice cream yake, alichukua bodaboda alitufukuzia, nikamkuta yuko Sayona. Akatuovertake, akaingia, yule baba amefanyia ukauzu leo. Nikamwambia hapana, sio ukauzu. Hili ni pendo limemiminwa ndani yako. Haleluya. Ajili. Unakumbuka kuna mzee alinipaga kazi nikachelewa kuifanya, nikamwambia nitafanya kesho, akaniita tomorrow tu. Sasa akawa tomorrow 3, unakumbuka? Wewe ulikuwa tomorrow 1.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anasema jamani, hii kazi haijaisha. Wewe uliniambia tomorrow. Wewe ukaniambia tomorrow. Ah, mimi nikaitwa tomorrow tu bwana. Ili akawa tomorrow 1. Sasa akaitwa tomorrow 3. Si kama tunaelewana. Huu mwili huu una uhalisia. Huu mwili unafanya mambo ya nini? Ya uhalisia. Ni halisi kabisa. Wanaweza kuambia na kisukari. Lakini Pastor Shikunzi wa ndani hana nini? Sukari. Ndio maana anazidi kudunda.
Amen. Yes, Lord.
Sisi tunaelewana? Sasa kazi ya msalaba ni kuhakikisha yule mtu wa ndani anamimina maisha ya uzima yaliyoko ndani yamiminikia huyu mtu aliyoko nje. Na kazi ya mtu wa ndani ni kumwaminisha huyu mtu wa nje kwamba sikia, kufa haufi. Sababu huyu wa ndani amepokea uzima wa milele, huyu wa nje amepokea wa muda. Ndio maana ipo siku ataingia wapi? Mavumbini. Kama leo tunakwenda kusema mavumbi kwa mavumbi, Pastor Nick anasema mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, si ndio? Na mimi nitakuwa pembeni naitikia tu amen. Sababu ndio kazi ya kwangu. Unasikia? Haleluya. Yaani huu mwili huu ni uhalisia, lakini kweli ni kwamba wewe ni wa milele na kwamba wewe ni roho. Roho huwa haifi.
Mm.
Kwa unapokuwa unamshuhudia mtu ujue kabisa hapa ninadili na mtu wa nje halafu na mtu wa ndani. Kwa hiyo kazi yangu ni kumwatamia mtu wa ndani. Kumwatamia mtu wa ndani ni kazi ya roho, ni kazi ya bidii ya maombi, ni kazi ya kuatamia kwa maombi, sio kwa kutumia akili yako. Huwezi kumwatamia mtu wa ndani kwa akili yako.
Pastor Flora kafungua kanisa huko Mbozi, umekazana Bwana asifiwe, kanisa linaitikia hamna. Bwana asifiwe, hamna. Jamani, kanisa tatizo gani? Sikia, umeatamia mwili wa nje, ndani haujahatamia.
Mm.
Sikia, leadership ni kuatamia moyo wa mtu ndani, sio kumwatamia nje. Mwanadamu huwezi ukamwatamia kwa nje afu ukafanikiwa. Ndio maana kuna watu wana makanisa makubwa, Pastor Dave, na kila siku mchungaji anatoa shilingi 5,000 10,000 kwa watu, umewatamia nje. Siku likitokea na kutokea, unajikuta huko wewe, mke wako na baba mkwe na vitoto vyako na vijukuu vyako kanisani, wote wameondoka, pamoja na kwamba ulikuwa unawapa nini? Hela. Ukimwatamia mtu moyo wake haondoki kwako.
Mm.
Leadership ni kuatamia moyo wa mtu, na moyo wa mtu unaatamiwa kwa pendo.
Mm.
Moyo wa mtu unaatamiwa na nini? Na pendo. Moyo wa mtu unaatamiwa na nini? Na pendo. Na sio pendo la vile Flora, lile la nini wanaita crocodile smile. Yaani kikona alafu kiondoka. Unaelewa? Wakati niko kwenye training ya kwenye meli mwaka 2006, meli ya MV Dulos, nakumbuka. Tuko mle, tulikuwa watu 540. Sasa wengi walikuwa ni wazungu. Sasa kulikuwa kuna hali fulani kama racism mle ndani. Mnapopishana hivi, mzungu anafanya hivi. Yaani amesmile. Nikamwambia unijui. Na mimi nikawa nikutana nao na mimi naendelea. Nikutana nao na wewe. Wakaenda kunisalimia kwa director. Akasema huyu jamaa ana fake smile. Nikamwambia mnajuaje kwamba mine is genuine, ya kwenu ni nini? Ni original. Mnajuaje? Nikamwambia nyinyi mnanifanyia na mimi nikajua kwamba labda ndio salamu na nini. Tulikuwa tunaishi hivyo. Elewa? Ikabidi tukalishwe kikao, wakaanza kubadilika mmoja baada ya mwingine. Yes. Baadaye wakawa sasa naanza kuongea vizuri. Si tunaelewana?
Mm.
Sasa kuna uhalisia. Kuna uhalisia. Kuna uhalisia. Huu mwili huu una mambo unayoyataka ya kwake. Mama Isa, unanielewa? Huu mwili una mambo ya kwake. Lakini roho ndani ina mambo pia nini ya kwake. Anasema wana wa Mungu wanaongozwa na roho, hawaongozwi na nini? Na mwili.
Mm.
Sifa ya mwana wa Mungu ni kuongozwa na nini? Na roho, sio kuongozwa na mwili. Na yeyote anayeongozwa na mwili siku zote huwa hakuzai matunda mema. Mwili huwa hakupeleki mahala pazuri. Ukiusikiliza sana mwili, kuna vitu vingi utavimisi. Ibada ni kuunyamazisha mwili, kuruhusu roho iwe active, kwa sababu roho ile inaabudu katika roho na kweli, lakini mwili huwa unaabudu katika uhalisia.
Yes. Yes.
Hujawahi kuona mtu ameitwa Mbinile?
Mhm.
Alafu mnapohubiri mnacheka mna. Hujawahi kusikia mtu kimgusa vipi? Habari ya saizi, mma Mbinile. Wewe twende kanisani Mbinile.
Eh.
Wewe kuna mchango huku ambao kile vipi? Mma Mbinile. Pastor Isaya, kuna safari tunakwenda Matema, anguisa. Twende kwenye maombi Mbinile. Mpaka watu wanaamua kwenda wamuite nani? Mbinile.
Kwenye safari
Sasa kuna wakati tunausikiliza sana mwili.
Mm.
Ili ufanyike kuwa kiumbe kipya lazima ukatae mwili.
Mm.
Mama Lia, hivi mara mwisho umefunga lini? Eh? Kweli? Jamani, Mama Lia nikutaka kwa option nayo mnyime nyama. Ninakueleza kabisa na kusaidia kama kiongozi. Yaani unajua kila mtu lazima ujue kugusa batani yake. Hebu sema batani. Umenielewa? Umenielewa? Sijui tunaelewana. Pastor Nico ukitaka kugusa batani yake kitimoto, sema kitimoto. Haleluya. Alafu kuna batani nyingine raba. Ukimpa raba Pastor Nico huwa anaanza kunena kwa lugha. Unaelewa? Kila mtu ana batani yake, si ndio? Kila mtu kuna kitu kimgusa, yani kuna mahala ukigusa unakuta anakuwa na changamko. Tuelewane?
Mm.
Uhalisia.
Uinjilisti sio jambo la misisimko.
Amen.
Kuongozwa na Roho sio kusisimka.
Mm.
Ndio maana unakuta kuna mwingine, kuna wakati anaamka kanisani kwa sababu unasikia ni wiki la uinjilisti. Kwa hiyo wiki zingine za nini? Za kutawanya watu. Right. Kama mwezi wa 5 tutakuwa na wiki la uinjilisti, kwa hiyo mwezi wa 6 tutakuwa na wiki la kutawanya watu. Ndio maana yake, kwa sababu mara nyingi tunafanya uinjilisti. Tukubaliane, tuliowaleta hapa kanisani miaka 7 iliyopita, wengi wako humu ndani. Na wengi wao wakigundua walikuja kanisani wakafundishwa tu kucheza nyimbo, wakafundishwa kucheza, wakafundishwa kunyosha mikono, wakafundishwa kuabudu, lakini hawakuatamiwa kwenye darasa la wanafunzi.
Mm.
Discipleship haikufanyika.
Mm.
Ndio maana mtu anakuwa ni mwepesi, yani leo akisikia kwamba bwana, tumesikia hapo Mabatini kuna nabii, yani akifanya hivi kichwa chako kinaanza kuzunguka. Yaani wanakuwa ni watu wa kuhamahama kwenda hapa na pale, kwa sababu hawakuatamia kwenye darasa la nini? La wanafunzi. Ni maombi yangu kwamba Mungu anakwenda kurejesha madarasa ya wanafunzi ndani ya kanisa la NTM kitaifa.
Amen.
Haleluya. Ili tusipoteze mtu. Ili tusipoteze mtu. Ili tusipoteze watu. Haleluya. Kwenye kanisa hapa tuna kitu kinaitwa teamwork. Kuna watu wanajua kuleta watu kwa Kristo, ila hawajui kuongoza sala ya toba. Ila ni wao wanajua tu kualika. Yaani mambo mengine sijui kuongoza sala ya toba, wanamwambia ni mambo ya nani?
Mm.
Ya mchungaji.
Mm.
Unaelewa? Yaani ana uwezo wa kuwaleta tu watu. Sasa wakishawaleta pale, kunatakiwa kuwa na timu sasa ya kuwakumbatia wale watu na kuanza kucement injili ndani yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo pia kunatakiwa kuwa na timu nyingine ambayo yenyewe inafuatilia jambo moja tu, kuangalia hawa watu, je, maisha yao wana struggle, wana chakula nyumbani? Ndio namna ambavyo inatakiwa iwepo.
Mm.
Si ndio jamani?
Mm.
Maana unaweza kumfundisha mtu Pastor David ukamweleza kabisa kwamba Yesu alitenganisha maagano. Baada ya kutenganisha maagano nyumbani hana chakula na kuangalia tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nacheka na pastor moja, amekuja mshirika na shida, akawa ameshindwa kumtatulia. Alafu akampigia simu. Ambia mwanangu Shalom, ambia Shalom baba yako. Akakata na simu, akaacha na kwenda kanisani. Pastor Isaya, ni wewe? Unaniambiaje shalom wakati na njaa fura? Eh? Unaniambiaje shalom wakati najua unaenda Mshushu umeshindwa kunipa lift mpaka Uyole? Na nauli zenyewe za kuunga na aradaiti. Good. Nikasema tu nikupitie. Unafika pale unaona kabisa huyu hata nauli hana. Si ndio? Umefika kwenye daladala unatoa ya kwako peke yako 500 ya kwako. Alafu unamwangalia. Sawa? Nisaidie basi. Ya kurudi nitajua namna ya kufanya. Ninayo nani ya kurudi, basi nipe hiyo. Alafu tutaangalia kanisani namna ya kufanya. Si ndio?
Mm.
Huyo mtu kesho yake mwingine anambia twende kanisani kumpigia simu. Shalom, dada Alice. Ambia shalom babu yako. Kwa nini? Kwa sababu ulitaka kuniaibisha mwenzio. Eh? Wito ni kujitoa fedha, muda na nguvu.
Amen.
Uinjilisti ni kujitoa fedha, muda na nguvu. Lazima utenge muda kwa ajili ya kuwatamia hao unaowaleta kwa Kristo. Wangapi wanasema mwaka huu nitajaribu?
Utafanya.
Wangapi wanasema mwaka huu nitafanya?
Amen.
Nifikiri umegoma. Nitaka nianze upya kuhubiri. Wewe mwenyewe nijua umegoma. Nini? Nijua umegoma. Jamani, hamna raha kama kushirikiana na Baba yako wa mbinguni kuwakusanya wana wake waliopotea, watoto wake waliopotea. Unakuwa una kampani ya baba, mnafanya pamoja. Amen. Kuna raha ya kufanya uinjilisti. Tunawafikishia watu taarifa sahihi, lakini pia tunatenga muda kwa ajili ya kuwatamia. Kule nyumbani kwako, tafuta hata mtu mmoja mtaani kwako, mwite, anza kumwatamia, anza kumfundisha.
Dada Neli, anza kumweleza habari za Kristo kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Acha kutaabika kwa ajili ya maisha yako, punguza bidii kwa ajili ya kujiokoa. Yesu alikwisha kujiokoa. Ipokee hii neema kama ilivyo, upokee huu ukombozi kama ulivyo, anza kuishi kama ulivyo, halafu uone jinsi itakavyokuwa. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana.
Mm. Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Hakuna anayeshuhudia na kuleta watu kwa Kristo maisha yake yakabaki vile yalivyo. Kuna wakati unapokwenda, sikia, unapokwenda kuanza kufanya ushuhudiaji kuleta watu kwa Kristo, Mungu naye anaanza kushughulikia maisha yako ya pembeni.
Mm.
Mungu anafanya hivyo. Mungu anafanya hivyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Doka, unanisikia? Yaani kila mwaka nakuja dread zinaongezeka, ulete watu kanisani. Kuna tatizo gani? Askofu Mwageni, mdogo wako anaongezeka ndevu tu, alete watu kwa Kristo. Kuna shida gani? Badala ya kujaza watu kanisani anajaza ndevu kwenye kidevu. Leta watu kwa Kristo. Ni jukumu letu kuleta watu kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Ambokile, unazidi kuwa jirani na wananchi kwenye tumbo hilo. Walete watu kwa Kristo. Kila nikija kitambi kinaongezeka, walete watu kwa Kristo. Na adili mwaka huu amemaanisha kuleta watu kwa Kristo. Akaona dread zinamchelewesha, ngoja niweke afro. Sijui ndo najiandaa kwa ajili ya kuangusha dread nyingine. Maasi mwelewelewa ataniambia tukitoka. Haleluya. Sikia, tunayo kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Na wewe ndio mwana wa Mungu aliyepewa hilo jukumu la kuleta watu kwa Kristo. Haleluya. Haleluya. Hebu kataa watu wanaokurudisha nyuma, sikia. Na using'ang'anie kwenda, namba 3, using'ang'anie kwenda maeneo ambayo wamekukataa. Kule ni kupoteza muda. Tunajifunza kwamba Bwana Yesu alikwenda maeneo ambayo walikuwa wanamcelebrate tu, waliokuwa wanamfurahia. Maeneo ambayo walikuwa wanamkataa alikuwa haendi. Akili kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa humu kipindi cha nyuma, walienda kuomba, akamchukua mtu akamwambia twende tukafanye maombi sijui wapi, akamshika mkono, wakajikuta wako msikitini. Unamkumbuka?
Mm.
Sasa kijana aliyeongozana naye pale alisujudu pale, nguvu zilikuwa zimemuishia kwamba jamani, hawa watu wakigundua tu kwamba sisi tumekwisha. Na wale jamaa wanapigaga mpaka unakumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Wanapiga. Sisi tunaelewana? Yaani sijui nisemeje. Usiende sehemu ambayo unajua utapoteza muda wako. Nenda sehemu ambayo unajua hapa wanaweza wakanielewa.
Mm.
Usitafute watu wengi kutengeneza sifa kwamba mwaka huu nimeshuhudia watu 20. Walete hata kama ni wawili, mlete hata kama ni mmoja. Mbinguni kuna sherehe na inahesabika umefanya kazi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Yesu pekee aliyeukomboa ulimwengu. Wewe unakwenda kuwafikishia watu taarifa. Wewe hauendi kuwaokoa watu. Yesu ndiye ameokoa watu, Pastor Nico. Sisi tunakwenda kuwafikishia taarifa ya wokovu.
Amina. Point.
Wewe hauna uwezo wa kuokoa ulimwengu. Yesu ndiye aliokoa ulimwengu. Sisi tunakwenda kuwafikishia taarifa njema. Sasa kama wewe unataka kwenda kuwafikishia habari njema kana kwamba unaokoa, itakula kwako. Unakuta Luka amekuja hapa anasema nilikwenda Tabora, nimehubiri injili kule, lakini nimekutana na mateso ya watakatifu. Nini? Ninakwambia mtumishi wa Mungu, nilikwenda nikawaeleza kweli ya Mungu. Halafu nakwambia baada ya lisali moja nilipigwa nikajikuta niko hospitalini. Swali ni kwamba uliwaeleza habari gani?
Mm.
Unamkuta Pastor Nico na Pastor Shikunzi wamepakizana kwenye pikipiki na makoti yao ya mpasuo, utafikiri malaika wa nini? Koti moja liko huku, lingine liko huku, wanakimbia na pikipiki nini? Kuna mateso ya watakatifu. Ujumbe mliopeleka ulikuwa sahihi?
Mm.
Unaelewa? Yaani unaangalia huko unakokwenda, watu wako tayari kupokea ujumbe wako. Ni maeneo gani unayokwenda?
Mm.
Kuna Kuna mtu sitamtaja, alikwenda Kagera kipindi kile HIV imechachamaa sana kule.
Mm.
Walikuwa kwenye meli wako na maboya. Maboya yuko kwenye cabin juu, yeye yuko chini. Akawa anahubiri, anambia yeye, nyinyi watu wa Kagera mnakufa na ukimwi, mkienda majumbani mwenu humo mnadhani matuta ya viazi, kumbe ni makaburi, mtaendelea kufa, mtaendelea kufa. Sasa unawatonesha watu vidonda, wakamkamata aliyemrukia kichwa, aliyeshika goti, aliyeng'ata, aliyefanya nini, watu walipiga vuruga ovyo ovyo. Watu wanaambia maboya, mtu wako anapiga kule chini. Akafika akafanikiwa kumuokoa. Akamwambia, dogo, ulikuwa unaongea nini? Ah, nilikuwa naeleza kweli, kweli imeshindwa kuwekwa huru. Akamwambia hapana, haikuwa kweli, ulikuwa unaongelea vitu ambavyo ni vya uhalisia wa maisha.
Mm.
Mahala popote ambapo kweli inaongelewa, unajua kweli ni Mungu, si ndio?
Mm.
Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, si ndio? Kweli inapoongelewa huwa inaleta uhuru kwenye moyo wa mtu, inaleta pumziko kwenye maisha ya mtu.
Mm.
Lakini unapoongea uhalisia huwa inaleta uchungu na kutuonyesha mavidonda ya watu. Amen. Ninaomba usimame pale ulipo.